Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulil karim wa alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Akhawat, tahiyya tayyiba mubaraka minillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makhawat pamoja na ndugu yangu mtazamaji, leo biidhnillahi taala tukiwa katika sehemu nyingine ya kumzungumzia mwanamke. Kipindi ambacho kipo hewani sasa hivi ni Ua Letu. Ua Letu ni kipindi cha zungumzia kadhaya ambazo taalaki na mwanamke. Mwanamke katika Uislamu ana changamoto nyingi sana, na anaonekana yeye ndiyo unsurul asasi, yani kiungo muhimu sana katika maeneo tofauti tofauti. Hakuna kisa chochote isipokuwa mwanamke unamkuta yupo, bali hakuna tukio litakalokuwa linapendeza kama mwanamke hatoingia, kwa sababu ni kiungo muhimu sana, kwa sababu mwanamke ni mama, mwanamke ni dada, mwanamke ni shangazi. Ala kulli hali, mwanamke ana nafasi kubwa sana. Leo tutamzungumzia mwanamke ambaye ni mfanyakazi, mwanamke mjasiriamali, sawa sawa, mfanyakazi ameajiriwa kwenye serikali au sekta maalumu, au inawezekana kwamba ni yeye mwenyewe amejiajiri. Bimaana mwanamke anatoka nje. Sasa kuna majukumu ya kutafuta riziki pale kazini, lakini kuna majukumu ya mume, kuna majukumu ya nyumbani. Haya yote yamezalisha baadhi ya maafa mbalimbali. Lakini mwanamke sasa hivi ili aone kwamba ni mwanamke wa kileo, ni lazima mwanamke atoke. Hata wakati mwingine mume wake anamtosheleza baadhi ya vitu, hajui kwamba mwanamke, Mtume aliposema walmar'atu ra'iyatu fi baiti zawjiha, inawezekana mshahara anaomlipa mfanyakazi, dada wa kazi, na ule wa kwake unaomtoa nje, zilikuwa kuna tofauti ndogo tu, ndogo tu. Hayaangalii madhara ambayo anaweza kumpata. Na jamani, sizungumzii mwanamke asifanye kazi, lakini naanza kumwangazia mwanamke vipi ataweza kujichunga na mipaka ya sheria. Na hasa kuna kazi nyingine ni changamoto. Mkuta mwanamke sasa hivi kwenye kukoroga zege, mwanamke wakati mwingine unamkuta kwenye kupandisha matofali kwenye nyumba la ghorofa, kila eneo, mpaka wakuta mwanamke wakati mwingine kakauka, kama sio yeye. Hata akifika nyumbani wakati mwingine hata yale majukumu mengine yale muhimu anashindwa kuyatekeleza. Mwanamke mfanya kazi, jambo la mwanzo kabisa, asitoke ila kwa dharura. Mwanamke kutoka nyumbani kwake atakiwa atoke akiwa anakwenda kufanya jukumu la nje, ikiwa kuna dharura ambayo kwamba haiwezi kumfanya akabaki ndani na mahitaji yake akaweza kuyapata. Ndio maana sheria imemruhusu mwanamke akiwa katika kipindi cha ida anaweza akatoka nje, pamoja atakuwa amejihifadhi, lakini anaruhusika kutoka nje ikiwa hakuna kumhudumia. Jambo la pili, mwanamke akiwa anaamua kutoka nje tu awe amevaa vazi la heshima. Kama utakuwa umepata kazi, ni lazima ufunue mapaja yako, ni lazima kifua kiwe wazi, takriban umevua dini. Nguo inafananishwa na dini, mpaka imekuja kwenye Qur'an iliposema wathiyabaka fatahhir, sema thiyab man amal, thiyab ni amali, yani nguo imefanywa kama vile ni, hata mtu akiota ndoto usingizini kama ota anavua nguo, basi inaweza kuwa ni hatari kwamba umevua dini yako. Kwa hiyo kuvua nguo ni ishara mbaya. Vile vile wafanyakazi katika mazingira gani? Mikusanyiko, kusukumana na wanaume, hii kazi hii pia nao ni mtihani, inakufanya wewe uwe ni mtu ambaye huna thamani. Ni afadhali uridhike na kichache. Mwanamke anapotoka nje, asili yake ni fitna, ni lazima achunge baadhi ya vitu. Mwanamke pia kutoka nje kusafiri, ni lazima awe na mtu wa kuandamana naye. Pamoja kuna baadhi ya wanachuoni wamefungua mlango sema kama itakuwa labda mwanamke anasafiri lakini yupo na wenzake msafara na njia zina amani, wakasema inajuzu. Lakini ala kulli hal, mwanamke akitoka ni lazima atoke katika mipaka ya kisheria. Hivyo basi mwanamke sio kwamba atoka tu, lazima afanye kazi. Afanye kazi gani? Mazingira gani? Hayo tuweze kuiangalia ili aweze kutekeleza haki ya mume wake, haki ya watoto, lakini kuna haki yeye ya Mwenyezi Mungu imemfunga. Akitoka atoke katika hali ya kisheria. Bismillah. Mimi ni furahi, nahitaji ushirikiano wenu, hasa kumwambia mwanamke ambaye hayuko katika eneo hili kuweza kumfanya kwamba anatoka lakini anatoka toka vipi? Bismillah.
Kwanza mimi nianze na hapo kuhusu kufanya kazi kwa mwanamke.
Naam. Naam.
Ningependa kwamba tungevunja hii kauli ambayo tumejitengenezea ya kusema 50 kwa 50. Yaani wanawake ni sawa na wanaume, kwa sababu Allah anasema arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ndio wasimamizi wa wanawake.
Naam. Naam.
Na kingine tutafute kazi ambazo zitakuwa zipo ndani ya maadili yetu, ya maadili ya wanawake. Tusijishughulishe na hizo kazi ngumu kama sema ujenzi, mwanamke ukuta kwenye ujenzi kama hivyo ulivyosema Sheikh kwenye zege. Tutafute zile kazi ambazo tunaweza tukazimudu. Kama unaweza ukauza duka, lakini ile kazi ya kuuza duka haitokuzuia wewe kutoka kwenye hijabu yako. Utakuwa na hijabu yako vile vile na unafanya kazi. Yaani kazi zile ambazo ni mashuhuri na nyepesi kuzifanya wanawake.
Asante, mashallah. Asante, shukran.
Bismillahirrahmanirrahim. Mimi ningependa nitoe ushauri wanawake, kwanza tuangalie na kazi za nyumba hizo tunaziendea. Kwa mfano mwanamke hapa unaenda kwa konda daladala. Haifai kabisa. Hapo utajivunjia heshima.
Kweli.
Sauti lazima itakutoka, lazima utakuwa unaleta abiria. Wewe unakwenda wapi?
Kweli. Hey, wapi?
Unakwenda, lazima sauti itakutoka.
Na kutaja vituo pia. Makorora sijui wapi nini.
Naam, naam. Na hapo inabidi tuchunge pia na kazi za kuziendea.
Asante. Wallahi asante. Tena mimi nafikiri Dar es Salaam siku ile nilikuta mwanamke mmoja kapiga bonge la ilaji fulani, alafu ile sauti yake si nini hivi, ataja vituo vile. Mimi mwenyewe nikampa mkono hivi, yani hongera sana dada.
Na mimi ningependa kuongezea hapo, mwanamke yani yeye kuwa sababu ya kufanya kazi isiyo ndio sababu ya kushindwa kufanya majukumu mengine nyumbani. Anaweza akajipangia mwenyewe, anajua kuwa na nyumbani pia kuna watu ambao wanatakia wanamtegemea, mfano watoto wake, mume wake pia. Kwa hiyo isimpelekee muda wake, yani muda mrefu sana kupitia yani masuala ya kazi tu akasahau masuala ya nyumbani.
Asante, mashaallah.
Na pia mwanamke ukitaka kufanya kazi, uangalie na kazi yenyewe unayotaka kuifanya. Isije ukapata kazi inayosababisha kuvua hijabu yako. Utakuta kazi nyingine, unaenda ofisini, ukifika kule inatakiwa nini? Uvue hijabu yako. Ukiona kazi kama hivyo, bora uachane na hiyo kazi, uendelee na majukumu ya nyumbani basi.
Na pia taongezea katika hiyo kazi ya mwanamke, zote zinazosababisha mwanamke kufanya kazi ngumu ni mwanaume, kwa sababu mwanaume,
Asante. Ngoja jamani, mimi nataka mguse uhalisia. Wakati mwingine mwanamke anafanya kazi ngumu sababu ni wanaume. Wanaume jamani, ukhti anazungumza naye ni mwanamke, anazungumza niaba ya wanawake wenzake kwamba wakati mwingine wanawake zetu au dada zetu wanafanya kazi ngumu. Utakusema mwanamke anakoroga zegi, alafu usiku atakauje upumzike naye wapi kwa wapi? Asante ukhti.
kwa sababu ukiangalia mwanaume kila kitu amtegemee mwanamke. Kakaa ndani tu katulia, labda akiendapo kazi yake pesa atapata labda ni kunywa pombe au kucheza kamari, kitu vingine.
Asante.
Mwanamke sasa akiangalia kwa na familia, familia yote inamzunguka yeye. Na akiangalia sasa nitafanyaje ili familia yangu ipate kula, ipate mahitaji mengine. Ndio inabidi tena hajitoe kwenye ile vazi lake alikuwa ajistiri, kwa sababu familia yake ipate ni kupata kitu cha muhimu kwake yeye.
Chakula. Asante.
Pia nitazungumzia kuhusu hilo jambo la kutoka, Sheikh, kwa sababu kuna mtu mwingine hata kama sio dharura kutoka, kuna wanawake wengine washazoea siku yake haipiti bila kutoka, na ikipita ujue siku atakuwa ni mgonjwa.
Naam. Asante.
Yaani hajazoea kukaa ndani. Na pia tujue kwamba sisi wanawake tumeomba kukaa ndani, na ndio maana sasa hivi malezi yameharibika, kila kitu kimeenda ndivyo sivyo. Kwa sababu gani? Sisi wanawake tumekataa kukaa nyumbani. Kwa hiyo sisi hamna budi kwetu sisi kukaa nyumbani na kutenga muda. Hata kama mtu anafanya kazi, basi ajitengee muda wa kufanya kazi na ajitengee muda kwa ajili ya nyumba yake.
Mashallah, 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 mashallah.
Namshauri mwanamke kwamba kama kaamua yani au imempelekea dharura yeye kufanya kazi, kwanza kabisa aangalie ni kazi gani ambayo nitaifanya sitotoka nje ya taa ya Allah, yani sitomwasi Allah.
Naam.
Pia ajue je, ni muda gani ni sahihi wa kufanya hiyo kazi. Mathalan katika mwezi huu wa Ramadhani utakuta watu mpaka mwezi wa Ramadhani wanakaa nje wanapika machapati, mihogo, nini. Kwa ile inapelekea wewe, sawa ni biashara pengine ni nzuri kwa kweli, lakini ile inapelekea maasi kuendelea kwa ajili ya muda ambao unafanya wewe nini biashara.
Biashara. Mwezi mtukufu wa Ramadhani wapika mama ntilie.
Kitu chengine tuepukane na kazi ambazo zitatupeleka katika shubha. Mathalan kazi mtu ni mchoraji, anachora watu piko. Hiyo kazi ni nzuri, lakini utakuta anayekuja mwingine kuja kuchora hana mume. Na unajua huyu ninayemchora ni mtu ambaye hana stara. Au unapamba watu, unampamba mtu ambaye hajaolewa, anampambia nani? Hana kumpambia. Au mathalan unapika keki, zimekuja oda za keki za happy birthday, unakuwa na wewe unashiriki katika maasi. Ina maana yule anapopata dhambi na wewe unapata dhambi vile vile. Kwa hiyo jamani, tujitahidini tuangalie biashara zetu, tusitoke katika taa ya Allah.
Taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naam.
Shehe, mi hapo nataka niongezee kwa mwanamke kufanya kazi.
Aha.
Sisi wanawake tuna tabia, tukiwa tunapokea mshahara mkubwa kumzidi mwanaume, tunakuwa tuna kiburi. Tuna kiburi kivipi? Kwanza tunasahau majukumu ya mwanaume. Mathalan, unatoka kazini saa mbili. Saa 2 ya usiku ukitoka kazini ni muda ambao sio kwamba umezidi sana, unaweza ukarudi nyumbani ukamwandalia mume wako chakula. Lakini sasa hivi kumeingia, kuna watu waitwa wadada wa kazi. Hawa wadada wa kazi ndio imekuwa chanzo kikubwa. Yaani unampangia dada wa kazi kazi nyingi mpaka kumwekea mume wako maji ya kuoga. Ikiwa wewe unaweza ukarudi ukamwandalia mume wako kila kitu, alafu dharau nyingine inavyokuja kwa sisi wanawake, ukishamuona mume wako ana kipato cha juu, ni mshahara wake anaopokea ni wa chini zaidi, wewe unapokea, yani kiburi, kila anachokuambia wewe unamjibu vyovyote unavyotaka.
Nimekuelewa kabisa. Na ujumbe umefika bwana. Hiyo ni kweli kabisa. Anaweza hivyo kuwa ni Mama Khadija peke yake, yani ilikuwa akiwa posho yake mpa mtume wa Mwenyezi Mungu. Lakini makhwati, muda umetupa mkono, naomba nifanye hitimisho na ndugu yangu mtazamaji, tulikuwa kumzungumzia mwanamke ambaye ni mjasiriamali au mwajiriwa, anajituma kutafuta riziki, lakini huwa hana mipaka, na inawezekana ni mtiifu sana kazini kwa bosi wake, lakini anamsahau bosi wake mkubwa ambaye ni mume wake. Hadithi yasema kwamba lau kama ningeamrisha yoyote amsujudie yote, ningeamrisha mwanamke amsujudie mumewe. Lakini inawezekana kwa bosi wake, samee kwa sekretari, sijui nani, ampe jina lolote lile, yani akiambiwa mbio, kaambiwa saa moja, saa moja, akiitwa, yani mpaka kama zitagongana amri ya mume na bosi wake, bosi itakuwa iko juu zaidi. Kuna zalika kiburi mpaka mwisho yote tunakosa wake zetu kwa sababu ya vipato alivyokuwa navyo. Mama mjasiriamali, dada mjasiriamali, dada mwajiriwa, kila ulivyo, lakini utambue mume wako ana haki kubwa zaidi kuliko kiumbe mwingine. Tuishie hapa, tukutane biidhnillahi taala katika kipindi kijacho. Wala liqa wa barakallahu fikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.